Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina la Yesu, na Mungu amenipa neema leo tujifunze kitu kitakachokusaidia. Leo tunaenda kuangalia mbinu 7 za kulinda amani ya mpenzi wako, iwe ni kwenye uchumba au kwenye ndoa. Amani na upendo ni vitu ambavyo lazima vitawale ndani ya uchumba utakaoleta ndoa au ndani ya ndoa. Ukiona hayo yamepotea, ina maana maisha ya mwanadamu hayako salama. Ndio maana Yesu akasema, na mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, na wote watakuwa mwili mmoja, na hawatakuwa vitu viwili tena. Sasa vitu hivi 7 ukivifanya, utaweza kutengeneza amani na upendo kwenye uchumba ili ulete matokeo, au kwenye ndoa ili izidi kustawi na kuwa ndoa ya baraka. Cha kwanza, moyo wako namba 1 uwe kwa Mungu, namba 2 uwe kwa Mungu, na namba 3 uwe kwa Mungu. Moyo ambao uko kwa Mungu uko salama. Ndio maana akasema hivi kwamba linda sana moyo wako kuliko yoyote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Lakini Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini Mathayo inasemaje? Kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kumbe Mungu ndo umpende namba 1, namba 2 na namba 3, kwa sababu Mungu anakuwazia mema, na kadri unavyozidi kumwomba mapenzi yake yatimie, ndipo Mungu hawezi akakuacha. Unachohitaji ni kutengeneza maisha yako ya nyuma ya kapeti kuwa mazuri na ya kumvutia Mungu. Wengi tunamwomba Mungu lakini maisha yetu hayafai. Wengi wanazini, wengi wanalawiti, wengi wanawanga, wengi ni wambea, hawasamei. Alafu tunamtegemea Mungu atujibu katika maombi yetu kwa kuomba kitu kwake. Sasa Mungu anamjibu mwenye haki, na maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Hebu angalia, ni mwenye haki lakini unatakiwa kuomba kwa bidii. Je, ambaye wewe huna haki itakuwaje? Hata uombe miaka nenda rudi hautopata. Ndio maana wengi tumeomba wachumba, tumeomba ndoa iwe na amani, lakini hatupati matokeo kwa sababu maisha yetu ni ya kishetani na tunataka tupokee baraka za Mungu. Badilika rafiki yangu ili Mungu akutegemeze. Lakini kitu cha pili ni mawasiliano ya two-way traffic system. Tengeneza mawasiliano ya two-way traffic system. Yaani wewe ni hapa na hapa, nyote mwende sawa. Piga simu moja na yeye apige moja, mbili mbili, tatu tatu, wasiliana wasiliana, usiwasiliane usiwasiliane. Lakini ukijifanya wewe ndo mama huruma au baba huruma, unapenda sana kuwasiliana, kupiga piga simu, baadaye itageuka kero na wewe mwenyewe utaonekana sasa ndo unatakiwa uwekeze, kwa sababu hayo mahusiano ndo unayapenda sana. Hata kama ni kwenye ndoa, hata kama ni kwenye uchumba, hakikisha nyote mnawekeza sawa. Kitu kile ulichokigharamia ndo utakithamini, kitu usichokigharamia ukithamini. Kwa wewe unayejipendekeza sana, ina maana hutothaminika, kwa sababu wewe utakuwa umewekeza sana na yule mwingine hajawekeza sana. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano, umefungua biashara, wewe umewekeza shilingi 50,000, mwenzako amewekeza 500,000. Hivi hiyo biashara ikifilisika, ni yupi ambaye ataumia sana? Bila shaka yule aliyewekeza sana ataumia sana. Wewe ambaye hujawekeza sana utaumia sana. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano ambayo wewe unawekeza sana, mwenzako hawekezi sana, yule mtu muda wote anaweza kuyavunja kwa sababu hana hasara. Lakini akiwa amewekeza atapambana yalinde. Ndio maana wengi tuliowekeza sana, tunapokuja kuachwa huwa tunapambana sana yale mahusiano tusiachike, kwa sababu tunahisi tukiachika, ina maana moja kwa moja tutapoteza ile thamani ambayo tumeiweka kwa yule mtu. Kwa hiyo hakikisha mawasiliano yanakuwa ya 50-50, nyote mwekeze kwenye mawasiliano, maana mawasiliano ndo mahusiano. Lakini tatu, mpe uhuru na umwamini. Wengi wamegeuka askari wa wapenzi wao au wanandoa wao. Uko wapi? Ulikuwa na nani? Ukianza hivyo, ina maana utaanza kutengeneza, aanze kukuhofia kwamba wewe hujiamini. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote anayetaka kung'ang'aniwa, kwa sababu ukimng'ang'ania mwanadamu baadaye Anaona amebeba mzigo, amebeba maisha yako. Sasa ukimng'ang'ania mtu ni kama sasa anakubeba na wewe, kwa hiyo atakutapika au atakutupilia mbali, na mwisho wa mwisho utaanza kujuta. Kwa hakikisha unamwachilia uhuru, usiwe askari, usiwe polisi, usiwe trafiki, usiwe ni kuruta au usiwe ni mgambo ambaye unafuatilia kila hatua ya mwenzi wako, kwa sababu mchepukaji ni mchepukaji tu. Hata kama umfuatilie usimfuatilie, tena ukimfuatilia ndo utafanya aanze kuweka wazi, na mwisho wa mwisho utaumia na utateseka. Kuna vitu kwenye maisha ukivifuatilia sana utaumia, utateseka, na mwisho wa mwisho utaugua magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mwachie uhuru mwenzi wako, mwamini, hakika utaweza kupata matokeo. Lakini kitu cha nne, tambua mapema wapanda farasi wa mawasiliano kwenye mapenzi. Usiwe ni mtu wa lawama. Hao ndo wapanda farasi wa mawasiliano kwenye mapenzi, lawama. Kuwa ni mtu wa lawama sana, kuwa ni mtu ambaye unalaumu, kuwa ni mtu ambaye uko tayari kutowajibika kwa kitu ambacho umekifanya, kuwa ni mtu ambaye siku zote wewe ni mtu ambaye unagonga mawe ukuta, yani hutaki kujadiliana, hutaki kuongelea mambo ya msingi na yule mtu. Sasa ukianza kugundua wapanda farasi hao wa mawasiliano, anza kuwa makini, hakikisha unawarekebisha, hakikisha unakuwa makini na unawaepuka ili muweze kutengeneza yale mahusiano ya amani ndani ya ndoa au ndani ya uchumba. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kufanya ni angalia matarajio yako kwanza na uyape kipaumbele. Mamilioni ya watu tunapokuwa kwenye mahusiano yoyote ya uchumba au ya ndoa au ya kitu chochote, huwa tunawapa kipaumbele wale wenzi wetu na kuwaona wao ndo rubani wa maisha yetu. Lakini ukifanya hivyo utakuja kujuta, kwa sababu hakuna mwanadamu anayekuwazia mema wewe usipojiwazia mema. Hakuna mwanadamu atakutengenezea njia wewe usipojitengenezea njia. Hakuna mwanadamu anaanza kukupa furaha na mafanikio kama wewe hutoyatafuta. Sasa tengeneza thamani ya maisha yako, ndipo utaongeza mvuto na thamani ya maisha yako. Lakini kitu cha saba, ongeza thamani yako kwa kufanya vitu vya maana kwenye maisha. Kuna mamilioni ya watu leo hawana thamani kabisa kwa sababu wamekuwa ni tegemezi kwa wenzi wao. Ni ndani ya ndoa wewe umegeuka kupe, umegeuka mtu unayemtegemea ni mwanaume, unamtegemea kwa kila kitu mwanamke. Wewe ni mwanamke, huna chochote unachofanya, umegeuka golikipa ndani, hufanyi chochote. Ni kweli unalea watoto, lakini baadaye ataona ni kama analemewa na mwisho wa mwisho atakuacha. Wanaume wana nature hii. Ni kweli wanawake wanafanya kazi kubwa sana kulea, lakini kwa sababu ile kazi huwa haileti fedha, wanaume wengi wametelekeza wanawake na kuanza kuwalingishia na kuanza kuwanyanyasa, kisa wao wanaonekana kama hawafanyi chochote. Lakini wanaume wangekuwa na akili, wangejua kazi za nyumbani ni kazi ngumu kubwa ambazo kihalisia hata zinazidi kazi yoyote ya mwanaume anayofanya. Kwa hiyo tungewaheshimu hivyo, lakini wengi hawajui. Kwa hiyo usikubali kuwa ni mwanamke golikipa nyumbani, kwani utakuja utelekezwe, utashangaa malaya anachukuliwa na wewe unatelekezwa. Lakini kitu cha mwisho kabisa, fanya maamuzi kwa kutumia akili, sio hisia. Mamilioni ya watu leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika, wanasumbuka, si kwa sababu wangesumbuka, bali kuna wakati walichukua maamuzi kwa kutumia hisia zao. Hisia itakupeleka kwenye matope, lakini akili itakupeleka kwenye mafanikio. Wengi tunapokuwa na hisia huwa tunawaza labda kufanya tendo la ndoa, tunawaza kuzini, tunawaza labda kujiua, wengine kunywa sumu, wengine tunawaza hata uharibifu, wengine ndio maana wanaingia hata kwenye madawa kwa sababu ya hisia na msisimko ya kimwili. Sasa chochote kile kinachotawala mwili wako kihisia kitakupeleka pabaya, lakini kinachotawala mwili wako kiakili, ina maana kitakupeleka kwenye mapenzi ya Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo hisia ukichanganya na mwili unafanya maamuzi feki, lakini akili ukichanganya na roho unafanya maamuzi ya kimungu kwenye maisha yako. Mimi nawapenda sana, mimi nafurahi kuendelea kufuatilia, kujifunza, lakini pia Mungu amenipa neema ya kuweza kukuhudumia.
Kama unahitaji ushauri juu ya uchumba, juu ya ndoa, juu ya mahusiano, na unapitia changamoto au ndoa yako imevunjika au mahusiano yako yamevunjika au upati mchumba, maisha yako hayafai, basi usiache kututafuta. Tunakuwa na madarasa kwenye madhabahu yetu ambayo ipo Kimara Korogwe. Pale ukifika utashuka, utatupigia simu. Ni jijini Dar es Salaam, ile njia ya kwenda Mbezi. Kabla ya kwenda kufika Mbezi, ina maana kuna kituo kinaitwa Kimara Korogwe. Utashuka pale, utawasiliana na sisi, tutakuelekeza kanisa liko pale pembeni. Lakini pia inawezekana unatokea maeneo ya Mbezi, kabla ya kufika Ubungo Mataa, ina maana utashuka kituo kinaitwa Korogwe Kimara. Ina maana utafika hapo, utatafuta, utakuja, tutakuhudumia na tutakufundisha, tutakuelekeza, na huduma ni bure kabisa, na Mungu anajitukuza kwa watu wake. Mamilioni ya watu wameelekezwa, wamefunguliwa, wamebarikiwa, na wengi pia wanahudumu na sisi na wanashiriki na sisi kwenye ibada. Mungu akupe neema, akujulishe njia ya Mungu na kufundisha mapito yake. Usiache kututafuta ili Mungu azidi kukuinua na kukusaidia na kukufundisha na kukuongoza na kukukomboa kirahisi. Kumbuka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, watu wenye matatizo mbalimbali, yawe ya kiuchumi, yawe ya mahusiano, yawe yoyote yale, yote kwa Yesu yanawezekana kumalizika na wewe ukawa ni nyota inayong'ara katika Kristo. I love you in Jesus name. Thank you for watching.